Kipenzi, simu yako inaita, kwa hiyo uisikii? Yaani simu inaita umeshika mkononi alafu uisikii kweli? Maajabu haya.
Ni kweli simu inaita kipenzi, basi hata nilikuwa sisikii. Nilikuwa nakuangalia wewe tu kipenzi. Jinsi ulivyo mzuri, ulivyo handsome boy. Mume wangu, umebarikiwa sana. Wewe ni mzuri sana. Yaani uzuri wako hadi unanipa hofu. Ninawaza huko kazini. Huko kazini itakuwaje? Sitamani uongee na mwanamke yeyote yule. Natamani hata ukiwa unaongea naye, wewe uwe ndani, yeye awe nje. Au wewe uwe nje, yeye awe ndani. Nahisi kama wataniibia hivi, maana ni mzuri sana. Kwanza najiuliza maswali mengi. Mimi Teddy na bahati gani jamani, kupata mwanaume mzuri kiasi hiki, anayenipenda, anayenijali, ana moyo mzuri, ni mpole. Unajua kweli kunipenda jamani. Mume wangu, natamani nikuwekee kifaa. Kifaa ambacho nitakuwa naona kila kitu unachokifanya. Natamani sana, maana na wasiwasi, wasije kaniibia, maana sio kwa uzuri huo jamani. Umebarikiwa sana mume wangu, nakupenda sana. Unajua mimi Teddy, kwako sijiwezi. Ninakupenda kupita maelezo mume wangu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu, na ninajiona ni mtu mwenye bahati sana katika dunia hii.
Oh, asante Teddy mke wangu. Nakupenda pia eh? Basi angalia simu. Hayo usijali, tutazungumza tukiwa chumbani. Basi angalia simu ujue anakupigia nani. Anaweza kuwa ni mtu wa muhimu sana au mtu wa nyumbani. Unajua simu inapoita ni muhimu sana uangalie. Mara nyingi unakuta ni simu za muhimu sana. Mfano mimi, siku moja napigiwa simu nikawa nachukulia kawaida tu. Kumbe ni mamangu alikuwa na shida kweli yani. Basi nikawa naipuuza ile simu, nilivyokuja kuangalia baadaye, takriban masaa mawili yamepita, mama amenitafuta afu sijamtafuta. Nilikuta mamangu anaumwa sana, nikajilaumu kweli kupita kiasi. Basi Teddy mke wangu, naomba uangalie simu. Atakuwa ni mtu wa muhimu bila shaka.
Oh, ni kweli kabisa unachokisema. Kumbe ni kweli, simu ilikuwa inaita. Kumbe ni wifi yangu Esther. Ni wifi yangu Esther. Sijui ana umbea gani tu jamani. Basi baby, naomba ruhusa nikaongee naye. Ni wifi yangu Esther. Atakuwa anahitaji nizungumze naye faragha. Naomba ruhusa yako. Niende kipenzi.
Yes, why not? Nenda ukaongee naye. Vyovyote upendavyo mpenzi. Wala usio na hofu na mimi. Tunaaminiana, tunapendana, basi inatosha. Kaongee naye. Na unajua mazungumzo mazuri ni yale mtu anaongea akiwa amerelax, anakuwa na uhuru fulani, anahisi yuko kwenye eneo ambalo amepata utulivu mzuri. Bila shaka nenda ukatafuta eneo zuri, utulie, uzungumze naye wifi yako kwa wema kabisa. Ila usisahau kumwambia kwamba namsalimia sana sana na nampenda pia. Na umwambie amsalimie shemeji, mwambie na shemeji nampenda sana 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 tu. Sawa eh? Usisahau lakini.
Usijali hani, mimi na wewe tena. Basi nibusu niende. Ah, wifi yangu naye. Yaani hata apokee simu. Simu inaita tu hadi inakata. Yaani huyu naye ananizingua huyu. Mimi nilikuwa nahitaji anisimulie tu. Ameona vitu gani huko juu ya ndege. Alivyokuwa mle kwenye ndege ameona maajabu gani. Kuna vitu gani alivyoviona. Yeye naye amenikaushia. Ah. Ila najua atanipigia tu. Atanipigia tu wifi yangu Teddy. Maana najua mapenzi mapya yana raha yake. Kwanza watu wametoka kwenye ndege, lazima watachukua hoteli. Wakifika kwanza wakaoge pamoja, wakae chumbani, watazamane wenyewe. Unajua mapenzi mapya jamani yana raha eh? Yaani mnataka tu muda wote muwe wote, mtazamane, mtaniane, mcheke, eh? Mambo kama hayo. Kwa hiyo hata wifi Teddy nisimlaumu sana. Huenda yuko kwenye mahaba mazito. Si unajua eh? Kwanza ametoka kwenye ndege na wifi yangu yule. Hapo hapo anatoana ushamba. Kwa hiyo nisimlaumu sana. Nisubiri tu atanipigia. Hawezi akanikaushia.
Namjua jinsi anavyonipenda. Acha kwanza waenjoy na mwenza.
Na wewe naye umekuwa chizi? Umekuwa chizi unaongea peke yako? Sijui kuna mtu mjinga kama wewe. Kwa unaongea peke yako na simu? Majanga haya. Ila ushamba huu ni mzigo eh?
Yaani wewe naye umenistua. Yaani mtu niko kwenye feelings zangu, nipo kwenye mawazo yangu mazito, unafika tu unapayuka bila kugonga hodi wala kuomba ruhusa ya kuongea. Jamani,
Basi sita wangu kipenzi. Nisamee bure. Samahani kwa kukustua mpenzi. Nakupenda. Nakupenda jamani.
nishakusamehe mume wangu, lakini sijakusamehe sana. Nimekusamehe nusu tu, nusu tu nimekusamehe. Lakini mwezi ujao ukinitimizia nikapanda ndege, nitakusamehe kabisa, yaani nitakusamehe mazima. Haiwezekani unikosee mara ya kwanza nikakusamehe, mara ya pili, hii siwezi kukusamehe. Hii siwezi kukusamehe bule bule. Lazima unifanyie kitu kizuri. Nacho ni kupanda ndege basi. Ukinifanyia hivyo tu nakusamehe kabisa mume wangu.
Watahangaika tu, watahangaika kuingilia penzi langu na Juliet. Mimi najua watahangaika tu. Mmenikamata, lakini mtaniachia wenyewe tu. Juliet ananipenda kutoka moyoni. Nimeshafanya mambo yangu, hamwezi mkambadilisha kwa lolote. Ameshakunywa maji ya upendo, amekunywa maji ya akili yangu. Nimeoga maji mwili mzima, nikahakikisha najisugua vizuri kabisa, nikamnywesha maji hayo akiwa hajitambui. Kwa hiyo hamwezi mkamshawishi kwa lolote wala kumbadilisha kwa chochote. Mnanibeza na kuniita mimi ni mchafu sijitambui. Nimekusikieni mkiongea, lakini mnajihangaisha. Ameshayanywa maji ya mwili wangu, hawezi kung'atuka. Ni wa kwangu, atabaki kuwa wangu, ni mke wangu, Juliet wangu.
Da, ni kweli. Ni kweli. Maskini. Dalili zote nimeziona. Bibi alisema kweli. Nikikulisha dawa hii tutakuwa hivi. Maskini Juliet. Ndio umefanyiwa hivi. Da, ni kweli. Ni kweli. Maskini. Dalili zote nimeziona. Bibi alisema kweli. Nikikulisha dawa hii tutakuwa hivi. Maskini Juliet. Ndio umefanyiwa hivi. Unajua rafiki yangu, yaani hapa sijielewi kabisa. Nauona kama mchongo wetu wa kwenda kupata pesa nyingi zaidi kama unataka kubuma hivi. Yaani naona kama mapicha picha tu. Sielewi kipindi mimi kwa kweli. Yaani dili nilikuwa nimeshalitengeneza vizuri, nimeshajilegeza vya kujilegeza, lakini mwisho wa siku nashangaa mambo yanaishia hewani hewani tu. Yaani hata sielewi kuna kitu gani kinachoendelea. Kwani jembe imekuwaje? Unajua jembe, hivi vitu havinaeleweka tu. Nilivyoziona dalili, naziona dalili kwamba jamaa ameshaondosha imani kwangu tena. Haamini kabisa kwamba mimi naweza nikaa na mtoto kama Ana. Ni kama ameshashtukia mchezo. Kwa hiyo hapa mimi nadhani swala la kukutana naye tena haliwezekani kabisa. Haliwezekani. Nadhani cha muhimu hapa ni kutumia tu mbinu ya kumtafuta Ana tena. Nikamtishatisha vitisho nilivyokuwa nimevipanga kumtishia. Tofauti na hapo siwezi kupata pesa. Jamaa inaonekana ameshtukia mchezo wangu, na chochote nitakachomwambia inaonekana hawezi akaniamini hata kidogo. Labda hapa tutafute mbinu zingine za kupata pesa, lakini jamaa inavyoonekana Hataki kuniamini kabisa. Ameshashtukia kila kitu. Kwa hiyo hapa ujanja umeshaisha. Ujanja umeisha, inabidi tutafute mbinu zingine za kupata pesa jembe.
Inawezekanaje? Hapana. Hapana kabisa. Yaani ubongo na mwili wangu vyote vinakataa. Vyote vinasema hapana. Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Hivi yule tapeli Juma, yule tapeli kweli, inawezekanaje? Inawezekanaje akawa baba yake mzazi? Haiwezekani mbona? Haiwezekani kabisa. Yaani baba yake mzazi? Baba yake mzazi. Yaani bado hajaniingilia akilini kabisa. Sijakubali bado.
Washenzi hawa wamenikawiza, yaani kisa siasa zao tu za kipumbavu. Yaani wamenikawiza kabisa kwa kipenzi changu. Yaani siasa siasa yeye na mwanaye. Yaani mchungaji, nimeshakushusha. Nimekushusha madaraja yote niliyokuwa nimekupa. Na nilianza kukushusha pale nilipojua tu unanilaghai mimi ili niolewe na mwanao huyo Mario. Mtu mwenyewe hajui hata kufanya kazi. Kutwa kushinda vijiweni tu. Hakuna anaojua. Yaani kwa kweli watu wengine si wa mkoje tu. Kila mtu bana ashike ya kwake. Shika yako na mimi nitashika ya kwangu. Mimi niacheni niende hisia zangu zinakonituma. Na nyie fateni anayoyawahusu. Sijakataa kuwa wewe ni mchungaji. Wewe ni mchungaji, baki na uchungaji wako. Na mimi ni binti, niache na hisia zangu na mtu ninayempenda. Kila mtu jamani angalie yanayomhusu. Maskini, sijui azamu yangu nitamkuta au nitakuta ashaondoka tayari.
Bora hata kaka Nshumile leo. Umekuja umenipitia ofisini. Yaani umenirahisishia sana ujue. Nilikuwa nimetetika kinoma noma yani.
Kwani kuna nini? Kuna kitu gani kilichokuwa kimekubana hadi ushukuru mimi kuja kukupitia? Mimi nilikuwa naona kawaida tu, nimekuja nikaona kwamba kuliko kupita mzunguko bora nikupitia hapa. Nilijua kabisa utakuwa na mambo mengi, nikasema ngoja nije nikuone tu. Nilibashiri, kumbe ikawa kweli. Kwani kuna jambo gani lilikuwa limekutaiti hapo kazini?
Unajua nilikuwa kwenye kitanzi tena leo. Kwenye mazungumzo yetu basi nikanapeleka ripoti kwa bosi, tumeongea kuhusu ripoti, tukajadili ajenda zetu, nikamweleshea kila kitu. Nilipofika nikamkabidhi basi. Unajua katika yale mazungumzo ya kawaida, si unajua lazima mnaweza mkaongea mawili matatu nini. Basi bosi akawa amenichomekezea kuhusu swala la binti yake. Tukaanza kuliongea upya swala la binti yake. Inaonekana bosi mzee Labani hajakubali kabisa mimi kumwacha binti yake. Ila nikaa nimempa majibu ya mkato tu. Basi sidhani kama ameridhika. Nilivyotoka hivi tena nikakutana tena na nani na binti yake Chiku, naye akanishona kinoma noma yani. Ule muda unafika ndo amenibana sasa, ananiuliza maswali ya ajabu ajabu. Na mimi nikapata kanafasi ka kutoka, nikaona basi imekuwa wepesi nitoke nije huku.
Du, ama kweli kilikuwa ni kitanzi. Kama Chiku hataki kukuachia, basi aweze akakubali hata uishi na Diana. Anaweza akakubali au afanye lolote lile ile mradi awatenganishe. Mimi ninavyoona hapo, namuona Chiku kama ana dalili za kutaka kuwa mke wa pili. Yaani yuko tayari kwa lolote, hataki kukusahau wala kukuacha. Mdogo wangu, kuwa makini sana, inabidi uende naye kwa tahadhari. Unajua wanawake hawa wa kisasa sio wa kuamini kabisa. Unaweza kuwa unaongea naye vizuri, mnacheka, mnazungumza, kumbe anawaza mambo mengine. Unaweza ukashangaa akaanza kwenda kwa waganga, akaanza kwenda kwa mashosti, wanaanza kumshauri vitu vya ajabu ajabu. Maana wewe inawezekana unamchukulia kama rafiki, ila yeye ameshakupenda kupita kiasi. Basi haya mambo lakini yatakuisha. Ila mdogo wangu, kuwa makini sana. Hawa wanawake unaweza ukamwangalia tu ukamchukulia kawaida, lakini akishapenda anaweza akafanya jambo la ajabu hadi ukashangaa.
Du, brother, kwa mganga tena? Aniende kwa mganga mimi? Akaniroge au akanifanyeje? Du, basi majanga haya.
Unajua mchungaji, mimi nilitaka nikuambie kitu ambacho naona kama vile nina mizimu inayonisumbua hivi. Yaani huwezi amini, mara nimeenda jela mara mbili mwaka huu huu tu. Alafu nilibahatika kuwa na watu ambao walikuwa wananikubali sana na kunipenda, lakini wote wakaniacha. Nilibahatika kuwa na wanawake watatu mfululizo na wote wana nafasi nzuri.
Na mmoja zaidi alikuwa ni tajiri sana, babake alimwachia mali nyingi. Lakini ghafla tu akaniacha akanisahau, akawa hataki kuniona kabisa. Ndio ikawa chanzo cha mimi kwenda jela. Najiuliza na kutafakari, nina matatizo gani mimi? Au ni mikosi gani hiyo? Au ni nyota gani hiyo chafu kiasi hicho? Mchungaji, naomba basi uniombee, unikemee walau ili niweze kukaa sawa, manake sijielewelewi kabisa, na shida yangu ni pesa, sio kitu kingine. Nataka pesa na kazi nzuri yani.
Kijana wangu, ili ufanikiwe yote haya, lazima utoe sadaka. Lazima utoe sadaka, lakini wewe unatoa kipato chako 10%. Yaani tuseme kwamba fungu la 10 lazima uwe unatoa. Ukiwa unafanya vitu kama hivi, unarejesha sadaka kwa wakati na kutoa fungu la 10 kwa wachungaji watumishi wa Mungu kama sisi, lazima mambo yako yatakwendea vizuri tu. Lazima kila kitu kitanyoka. Kwa hiyo sasa, kama mambo haya yanakuzunguka, yanakusumbua, mimi nikushauri kitu kijana. Andaa kiasi kidogo cha fedha, ukiweke kwenye bahasha, uniletee nikufanyie maombezi. Lakini hicho kitu kishakiweka kwenye bahasha, mfano hiyo pesa, kadri unavyoweka pesa nyingi na ukanuia maombi mengi zaidi, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia. Yesu Kristo atakuponya na kukupa kile unachokihitaji. Kwa hiyo ni kitu kidogo tu, fanya hilo zoezi kijana wangu.
Da, sasa kama pesa sina, mchungaji, kama unavyoona hali yangu sezi sina pesa kabisa. Kwani siwezi nikanuia tu, nikakusanya mikono yangu nikamwomba Mungu, nikajiwekea kifuani, ukaniombea basi ili nipate kazi na pesa. Siku nikizipata hizo pesa nitaleta shukrani. Kwa sasa sina pesa ya kuweka kwenye bahasha, mchungaji. Hauwezi ukaniombea hivyo hivyo tu bila pesa?
Nisikilize kijana, Mungu wa zamani sio Mungu wa sasa. Zamani kina Yakobo walikuwa wanaomba mikono mitupu wanabarikiwa, lakini kwa sasa unaomba upate mamilioni, lazima utoe sadaka, lazima utoe zaka, lazima utoe fungu la 10. Unapomwomba Mungu huna kitu, uweke mikono mitupu kifuani, basi na Mungu atakusaidia uwe mtupu hivyo hivyo. Ndio maana unalalamika huna pesa, kwa sababu unaomba pesa kwa Mungu wakati huna pesa. Lazima utoe pesa kidogo, muombe Mungu akufanyie wepesi kwenye mambo yako. Unategemea sisi wachungaji tutaishije? Watumishi wa Mungu wataishije? Ukimletea mtumishi wa Mungu fungu la 10 akala kwake akashiba vizuri, anakushukuru na kukuombea kwa Mungu upate zaidi. Ndio baraka hizo zinamiminika. Kwa hiyo kijana, kajipange, tafuta pesa kidogo, weka kwenye bahasha, nuia maombi yako, njoo nikufanyie upako. Utatakasika na utapata pesa na kazi nzuri. Sawa kijana, hakuna Mungu wa bure hapa.